Sasa tuliongea kuhusu ile minimum deposit ambao unafaa kufanya kwa sacco per monthly. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Jua sacco ina requirements ya ile saving unafaa kusave per month. Na hata kama umesave ikafika 500K alafu uache kuweka ile minimum, your credibility inaenda chini, na wakati utakaposema that saizi nimefikisha 250K, nataka kupata guarantor wangu watano watano, tushapangana na wao, nikienda pale kucontribute nataka wanipe times 4. Ukumbuke kama huko unafanya ile minimum deposit per month, credibility yako itakuwa chini na huta qualify kupewa ile sacco. Ndio maana tuko series ya SACCOs. Kama unataka kujua story yote ya sacco, nimesema una click uso yangu. Ukiclick uso yangu utapata namba yangu, nipigie namba yangu. Nauza a brochure ya details zote za sacco at a cost of 210 shillings. You get it? Unani DM, unatuma cash na kutumia a digital copy. You get it? So tuko series ya kujanjaruka SACCOs kwa sababu kuna clause zingine zitakusumbua sana, lakini ambao wako followers wangu na wanasikiza hii maneno na wanaelewa, unakuta jamaa ameingia sacco tatu ama nne, hajui hata kuna sacco moja maybe aliingia inahitaji ya save 10K per month. You get it? Na ndio maana unakuta maybe the minimum requirement yenye una save ndio unakuta maybe hata wanasema hata wanaweza multiply by 4 ile saving yenye umesave, na ndio maana wanataka hiyo minimum withdrawable. So lazima ujanjaruke hiyo maneno. So kindly subscribe na the next tutorial ya sacco ina flow. Hii ni series, lazima ukiwatch moja, watch ingine. I'll be happy ukiweka swali yako pale kwa comment section so that to make hii series ya SACCOs ikue all through. Before invest, before uingie hiyo sacco na unataka maneno yake, unaweza wasiliana na mimi kuniongelesha hiyo. Nalipisha consultation kuhusu sacco, nalipisha consultation ya 500 shillings, lakini kama unataka brochure it's only 210. Utajisomea alafu utawatch hizi video zote za series na most of the questions nitakuwa nisha kujibu. Asanti.